Aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kanda ya Kaskazini GODBLESS Lema amemjibu EZEKIA WENJE mara baada ya kuweza kuzungumza kile ambacho alikizungumza siku ya jana na waandishi wa habari kuhusiana na tuhuma nzito ambazo zilikuwa zimemwendea GODBLESS Lema. Sasa Lema hii leo pia naye ameweza kuita chombo ama vyombo vya habari na kuweza kuzungumza yale yote ambayo ameyazungumza EZEKIA WENJE. Sasa basi nikusomee kile ambacho amekizungumza GODBLESS Lema. Amesema fikiria, anakuja mtu anaitaka kuwa makamu mwenyekiti wa CHADEMA Bara. EZEKIA WENJE huyo, maana yake ni kwamba mwenyekiti akiwa hayupo huyo ndiye anakuwa mwenyekiti wa chama taifa. Taswira ya mtu muongo muongo hivi anayobebwa bebwa na watu wengine kama kina Abduli, kimsingi ndiyo maana nilisema hastahili kuwa mwanachama wa chama hiki. Kama chama hiki kinaamini kwenye maadili na miko, kwa sababu swala la msingi katika nchi sio chama cha upinzani kushika madaraka. Kinashika madaraka na watu wa thamani ya aina gani? Kwamba hawa watu wakishika madaraka wanaweza kugeuza fikra za nchi, kwa sababu hata mkishika madaraka na chama cha upinzani, kama fikra zao hazijafanyiwa mageuzi, matokeo mtakayopata yanaweza yakawa mabaya kuliko matokeo yanayopata sasa kutoka kwenye chama tawala. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekizungumza GODBLESS Lema, ambapo amezungumza na waandishi wa habari. Hebu nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza sema hiki ni chama au kikundi cha hip hop au mipasho. Mwingine sema chapa spana mpaka aelewe. Mwingine sema Wenje kasha kwenda zake huko, pamechangamka sana isee CHADEMA. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo walikuwa wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea CHADEMA, minyukano kila kukicha na kila mmoja akionyesha umwamba wake kwa mwingine.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.